Wake muhimu. Kelele zilikuwa nyingi, ila leo Yanga kuachana na wachezaji, viongozi wanasifiwa. Hebu muulize George hapa, hii imekaaje? Mnatuchanganya.
Sinategemea na nyakati.
Mbona huko kuna kelele, huko kuna kelele?
Yaani wewe unaachana na wachezaji muhimu ukiwa hauna mafanikio na mwenzio anaachana na wachezaji muhimu akiwa ana mafanikio. Hiyo ndo tofauti ya kwanza.
Ndio tofauti hiyo.
Tofauti ya kwanza ya. Unajua siku zote ambaye tayari uko kwenye upande wa mafanikio, kuna maamuzi yana luxury ya kuyafanya tofauti na wewe. Umeelewa? Like wewe ambaye uko kwenye kustruggle alafu ukifanya maamuzi lazima watu ndo wanasema wanaya magnify, wanayakuza kuona kwamba je, wanaangalia katika nyanja tofauti. Kwa sababu huyu kwa miaka 4 anachokifanya ni kitu ambacho kimekuwa kinampa mafanikio. Yanga hajaanza sasa hivi kuachana na wachezaji muhimu. Yanga kwenye prosesi yake hii ya mafanikio ya miaka 4 kuna wachezaji wengi kaachana nao. Na kabla ya kuanza prosesi yake ya mafanikio ya miaka 4 kuna wachezaji muhimu alianza kuachana nao. Yanga alianza kuachana na Mukoko Tonombe ambaye kwa wakati ule alikuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Ndo akawa ameingia Aucho. Si baada ya Mukoko si ndo Aucho? Umenielewa? Lakini kabla ya Mukoko ilikuwa ni Shishimbi. Shishimbi alafu akatolewa Shishimbi akaja Mukoko. Mukoko akiwa kwenye prime yake naye watu ticha ticha, yeye katoka Halid. Halid kahudumu kwa miaka 4 ya mafanikio, wanaingia kwenye process nyingine. Yannick akiwa MVP msimu uliofuata kacheza, msimu uliofuata ehe.
Bye bye.
Kwa hiyo kwao ni kitu ambacho amekuwa anakifanya kwa miaka na kinawapa mafanikio.
Na kinafanikiwa.
Kuongezea hata kipindi cha Mukoko, imagine walikuwa na Lamine Moro ambaye alikuwa ni very crucial, lakini wakamphase out tukakuja kwa Dickson Job.
Yeah. Dickson. Yeah.
Unaona hiyo sasa?
Yeah.
Yeah.
Kwa wao hiyo ni kitu ambacho wamekuwa wanakifanya kwa miaka 5 almost sasa hivi.
Yeah.
Yeah, lakini sasa huku hiyo ingia toka imekuwa haina mafanikio, ndio maana watu wanakuwa wanaihoji.
Sawa.
Nadhani tutakuwa tumeelewana bwana Frank.
Hapo umeeleweka. Sasa tutarudi hapa kwa
Na kwa Hatim pia. Tarudi na kwa bwana Hatim.
baada ya kumsikiza Ahmed Ally hapa akimzungumzia Kante, ila kiwandamizi sio?
Kabisa.
Hajafunguka ile, lakini kitaalamu
Ile kivile.
Mwishoni kabisa mwa mwezi wa saba, yani kabla hatujapinduka kuingia mwezi wa nane, tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Hapa napozungumza nawe, wachezaji wote ambao tayari tumeshawasajili wanakuja Tanzania. Wengine walikuwa wanamalizia majukumu yao huko, wengine walikuwa na aga familia zao, wengine walikuwa wanafanya ehe. Sasa wote wanakuja Dar es Salaam. Wakishafika Dar es Salaam wanapiga picha za utambulisho. Baada hapo wanatambulishwa, wanaingia kambini, tunaanza maandalizi ya pre-season.
Yule ambaye ameagwa kwa vilio ni mmoja ya wa hao ambao wanakuja.
Nani?
Yule kiungo ameagwa kwa vilio huko Tunisia.
Sina hakika kama ni mchezaji wetu, na mimi Kifaransa sijui, na interview yake nimemsikia anasema neno Tanzania.
Neno Simba.
Ametaja.
Amtaja mnyama.
Basi itakuwa anakuja Tanzania kuona mnyama Simba Serengeti ama Ngorongoro. Lakini ukiangalia namna ambavyo yule mchezaji ameagwa kwa heshima kubwa, ni wawili wameagwa kwa heshima kubwa na watu wanalia machozi, na wale ni Waarabu wanawalilia na kuwaimbia wachezaji kutoka nje ya taifa lao. Maana yake hawa watu sio wa kawaida. Anaitwa Kante, ni mashine kweli kweli. Alassane Kante ni mashine kweli kweli. Kama ni yule kweli anakuja Simba Sports Club, basi tumepata dhahabu ya maana kweli kweli, na naamini anacheza nafasi gani?
Kiungo.
Cheza kiungo, maana yake Kagoma na Kante, K mbili hizo, sijui umeelewa KK hiyo, double K.
Utaitambulishaje SMJ?
Simu jao baba tutatakata vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri of course, na ni katika wachezaji ambao lilikuwa chaguo, yani kwa maana ya jina lake lilikuwepo kwenye database yetu, database ya mwalimu. Kwa hiyo kama anakuja Simba, maana yake itakuwa tumepata mtu wa maana kweli kweli. Tusubiri kuona, na mimi nasubiri kuja kupewa taarifa kwamba mpango na huyu umekamilika kwa 100%. Hivi sasa napata wasiwasi wa kuzungumza kwa sababu bado sijahakikishiwa.
KK mbili hizo mzee. K square.
Yeah, ila Medi.
Alassane Kante.
Mwanzo Mwanzo kama anatoka, lakini mwisho wake anamwaga sifa kama sio kuzimimina kwa mchezaji huyo.
Kitaalamu kaeleweka hapa. Kaeleweka hapa. Una sifa zake kidogo bana Alassane?
Kwa nilichokiona tu kwenye YouTube, kwa sababu siwezi kusema kwamba huyu mchezaji nimemfuatilia.
Kwa hiyo umemfuatilia sana. Kwa kawaida tu, kwa kawaida sana.
Ligi ya Tunisia hiyo access sijajua inapatikana wapi.
Okay. Basi hakuna tabu. Akijaribika kitu bana. Alassane Kante.
Lakini pale kwenye swala la nguvu pale na kasi tunaweza turudi napo.
Tutarudi napo bana. Ali Mrangi kutoka wapi? Hajaandika leo bana. Kutokaga wapi sijui kule Gigira, Mresa, dau
Kutoka Gigiri.
Jukula Nyakibope.
asichuja, Ubela, Mabibo ve Mabibo, kocha huyo wa Yanga kiukweli kama atamaliza msimu mzima mimi nitahamia Yanga.
Kocha jina lake la utani anaitwa Foloza. Romain Foloza Folz. Kwa hiyo mkimkubali wakati msimu unaendelea, mnaweza mkampa tu jina Foloza Ball.
Foloza?
Anaitwa Foloza, jina lake la utani.
Foloza ball.